Sekta ya afya imekuwa ikikumbwa na changamoto mbalimbali na wengi wanauliza, je, sekta ya afya kweli iko salama mikononi mwa serikali za kaunti?
Mimi ninaamini kabisa katika uwezo wa makaunti kusimamia sekta ya afya. Kuna watu wengi wako na msukumo kwamba sekta ya afya irudishwe kwenye national government. Mimi siamini kabisa, kwa sababu mimi nimeona tofauti mkubwa tangu mambo ya afya iwe devolved. Madaktari wameajiriwa, wauguzi, nurses, clinical officers, equipment, ujenzi. So mimi ninaamini kabisa ya kwamba sekta hiyo ya afya imekuwa bora katika mikono ya county governments. Pale kidogo tuko na matatizo, kwa sababu lazima tuseme ni kwamba tuko na matatizo kidogo na wauguzi wenyewe, madaktari na wale manurses, na tumekubaliana vile hilo jambo tutalitatua. Na nurses and doctors, they have some legitimate concern, not actually some, they have legitimate concerns ya mambo ya promotion, mambo ya training, na pia counties wako na legitimate reasons, and that is why tumekubaliana na county governments, tumeketi chini tukasema we are going to operationalize part of the law that was not operationalized on human resource that is going to help us jointly with county governments to work on the human resource element. How are we going to make sure that the doctors are trained? When they go on training, what happens? Because macounties wanatuambia madaktari 10, 20 wameenda training miaka 4, bado wanapata mshahara katika county. Kwa hivyo hawawezi kuajiri daktari mwingine.